DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na miongoni mwa tutakayokuletea ni pamoja na ulimwengu waadhimisha mwaka mmoja tangu virusi vya korona vilipotangazwa janga, halikoje? Vyombo vya usalama nchini Uganda vyathibitisha kuwakamata zaidi ya wafuasi 40 wa chama cha upinzani kwa kushiriki maandamano ya amani yaliyotangazwa na kiongozi wao Robert Kyagulanyi. Na Japani hii leo yaadhimisha miaka 10 tangu janga kubwa la tetemeko la ardhi. Kwa haya na mengine mengi, kaa nasi. Ingali tunaangazia yanayoendelea kujiri baada ya mwaka huo mmoja, tunaelekea sasa huko nchini Tanzania ambako katika kipindi hicho chote taifa hilo linasalia kuwa moja kati ya mataifa ambayo yamelishughulikia janga hilo kwa namna ya tofauti kabisa na kuibua gumzo kote ulimwenguni. Mengi zaidi kuhusu hatua hizo tusikie kwenye ripoti hii ya George Njogopa.
Hadi wakati ni vigumu kutambua moja kwa moja kama Tanzania inaandamwa na maambukizi ya virusi vya korona au la, ingawa kumekuwa na ripoti zinazoashiria kwamba taifa hili ni miongoni mwa mataifa ambayo yamepata pigo kutokana na janga hili la kidunia. Takwimu za serikali hazionyeshi moja kwa moja kama maambukizi haya yamekuwa yakipanda, kutokuwepo kabisa au yamepungua. Na mara ya mwisho Wizara ya Afya kutangaza takwimu za wagonjwa wa COVID-19 ilikuwa Aprili mwaka 2020. Kwa ujumla, wakati leo inatimia mwaka mmoja tangu WHO ilipojitokeza na kulitaja tatizo la maambukizi ya korona ni janga la dunia, Tanzania imeandika ramani ya kipekee kwa jinsi ilivyokabiliana na janga hili, na hadi wakati huu kunapotajwa kujitokeza kile kinachosema wimbi jipya la maambukizi hayo, bado taifa hili halijabadili mwenendo wake. Matumizi ya imani, yaani ibada ya kuomba huruma ya Mwenyezi Mungu, kuwepo kwa kampeni kubwa inayohimiza utumiaji wa njia za asili kama vile kufukiza na mambo mengine yanayohusiana na hali hiyo, ni moja ngao inayoelezwa kwamba ndiyo inaifanya Tanzania ijivunie kuushinda ugonjwa huu. Rais John Magufuli, ambaye tangu kuibuka kwa janga hili amekuwa akijitokeza hadharani na kuwataka wananchi kutokuwa na hofu, mara kwa mara amekuwa akisema jinsi Tanzania ilivyokabiliana na maambukizi hayo na hatimaye kuyashinda. Ingawa hivi karibuni alikiri kurejea tena kwa maambukizi hayo, hata hivyo hajapindisha msimamo wake kuhusu kuendelea kumtegemea Mungu katika vita hii. Kumekuwa na maoni mengi kutoka kwa wananchi kuhusiana na namna taifa hili linavyoshughulika na janga hilo, huku wengine wakisema wanaamini Tanzania iko sahihi na iko salama.
Mimi naona tuko sawa tu na tunaendelea kuchapa kazi vizuri. Tumuombe Mungu kama rais wetu anavyosema, na mambo yote yataenda vizuri.
Wakati ambako dunia inahubiri jambo moja kuhusu kuwapa chanjo raia wake ili kukabiliana na maambukizi hayo, bado Tanzania inajitokeza tena katika ramani ya dunia kwa namna isivyokubaliana na utoaji wa chanjo hiyo. Licha mataifa mengi ikiwemo yale ya jirani kuingia katika mpango wa utoaji chanjo kupitia mradi wa kimataifa kwa ajili ya kuzisaidia nchi maskini ujulikanao kama COVAX, serikali ya Tanzania imesema haiko tayari kupokea chanjo hiyo. Na hivi majuzi tu msemaji wa serikali Dr. Hassan Abbas aliwaambia waandishi habari kuhusu Tanzania kutounga mkono chanjo hiyo.
Na watafiti wetu hata kwenye hili wako kazini wanafanya, na sisi tunatafuta chanjo vile vile.
Ingawa Tanzania inasisitiza kuchukua mkondo wa aina yake katika kukabiliana na janga hilo, hata hivyo imekuwa ikiandamwa na shutuma kali kutoka ndani na nje ya nchi, hasa wakati kunapotajwa kujitokeza kwa wimbi jipya la maambukizi. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Na moja kwa moja tunaanza kuiangazia ripoti hii inayosema ulimwengu hii leo unaadhimisha mwaka mmoja tangu virusi vya korona vilipotangazwa janga la ulimwengu. Licha ya chanjo kuanza kutolewa, maisha bado hayajarudi kama kawaida kutokana na vikwazo mbalimbali vilivyowekwa ili kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo. Babu Abdalla analiangazia janga hilo.
Machi 11, siku kama ya leo mwaka uliopita, itasalia kuwa kumbukumbu ulimwenguni. Ndio siku ambayo shirika la afya duniani WHO lilipoutangaza rasmi ugonjwa wa COVID-19 kuwa janga la ulimwengu.
And we're deeply concerned both by the alarming levels of spread and severity levels of inaction.
Tumeingiwa na wasiwasi juu ya ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona na kiwango duni cha kutochukua hatua. Kwa hiyo tumefanya tathmini yetu na tumeamua kutangaza ugonjwa wa COVID-19 kuwa janga la dunia.
We have therefore made the assessment that COVID-19 can be characterized as a pandemic.
Wakati huo watu wapatao 4600 walikuwa wamefariki kutokana na ugonjwa huo. Uzito wa janga la virusi vya korona sasa unaingia mwaka wake wa pili tangu kutangazwa kuwa janga la ulimwengu. Nchini Brazil kwa mfano, jana Jumatano watu 2286 walifariki dunia Kutokana na ugonjwa wa COVID-19 unaoshambulia zaidi mapafu. Katika siku za hivi karibuni, nchi hiyo ya Amerika ya Kusini imeshuhudia ongezeko la wagonjwa waliokutwa na virusi vya korona. Sio tu sekta ya afya iliyoathirika na janga la COVID-19, bali pia uchumi wa ulimwengu. Bunge la Marekani limeupitisha mpango wa uokozi wa dola trilioni 1.9 kwa ajili ya kuufufua uchumi wa nchi hiyo. Wakati Marekani ilipoanza kuhisi athari za moja kwa moja za janga la COVID-19, Donald Trump aliyekuwa rais wakati huo alionekana kupuuza ugonjwa huo. Trump aliwaambia Wamarekani, na hapa namnukuu, "Hivi virusi vya korona havitakuwa na nafasi yoyote dhidi yetu," mwisho wa nukuu. Chini ya uongozi wake, Marekani ilikuwa nchi iliyoathirika zaidi na janga hilo, na kwa wakati huu idadi ya vifo vinavyotokana na ugonjwa wa COVID-19 nchini humo ni zaidi ya 528,000. Yumkini namna pekee ya kupambana na ueneaji wa virusi hivyo mwaka uliopita ilikuwa ni uvaaji wa barakoa na kuzuia watu kutengamana. Janga hilo liliisimamisha dunia. Usafiri wa anga ukazuiwa, serikali mbalimbali zikaweka vikwazo ikiwemo kuwazuia watu kusafiri au kutotoka nje kwa muda fulani na hata kupiga marufuku shughuli za kiuchumi na masomo. Hata hivyo, mwaka mmoja baadaye watu wameanza kupata matumaini, ujasiri na hata kuondoa uoga uliokuwepo awali. Watu wameanza japo hatua kwa hatua kurudia maisha yao ya kawaida. Leo hii chanjo zimeanza kutolewa na kusambazwa katika kila pembe ya dunia. Kwa mujibu wa takwimu za shirika la AFP, zaidi ya dozi milioni 300 zimesambazwa kwa karibu nchi 140 duniani. Hakika baada ya dhiki ni faraja.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na unaweza ukatufuatilia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, fungua DW Kiswahili, lakini pia endelea kutuandikia ujumbe wako msikilizaji. Na tukiendelea kuangalia yale ambayo tunayo kwenye uchambuzi mchana huu, sasa tunaelekea huko Uganda ambako vyombo vya usalama vimethibitisha kuwakamata zaidi ya wafuasi 40 wa chama cha upinzani cha NUP kwa kushiriki maandamano ya amani yaliyotangazwa na kiongozi wao Robert Kyagulanyi siku ya Jumanne, huku shirika la kimataifa la haki za binadamu la Human Rights Watch leo likishutumu serikali ya Uganda kwa kuwateka nyara wafuasi wa upinzani na kutaka uchunguzi na watu hao kuachiwa huru. Lubega Emmanuel anatuarifu.
Siku ya Jumanne, kiongozi wa chama cha NUP Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine aliwahimiza wafuasi wake kushiriki maandamano ya amani kupinga matokeo ya urais na pia dhidi ya kamata kamata ambayo Rais Yoweri Museveni amekariri inalenga kukabiliana na majaribio ya kusababisha ghasia. Bobi Wine aliwahutubia baadhi ya wafuasi wake kwenye makao makuu ya chama hicho ambako alionyesha majalada kadhaa akisema ni fomu za matokeo ya uchaguzi alizokuwa amewasilisha mahakamani kama ushahidi. Alisema,
I call upon all the citizens who feel oppressed,
Natoa mwito kwa raia wote ambao wanahisi kukandamizwa, akina mama ambao watoto wao wamekamatwa, wale ambao wanaamini matokeo yetu yalibatilishwa. Jitokezeni mushiriki katika maandamano ya amani, alimradi kwa mujibu wa sheria na bila ghasia yoyote.
as long as it is lawful and non-violent.
Vyombo vya usalama vimeitikia tangazo hilo la maandamano ya amani kwa kuweka doria kali sehemu mbalimbali za miji na wamethibitisha kuwakamata zaidi ya wafuasi 40 wa chama cha NUP waliokutwa wakishiriki maandamano. Sambamba na hayo, hii leo shirika la kimataifa la haki za binadamu Human Rights Watch limetoa taarifa za kuukosoa utawala wa Uganda kwa mienendo yake ya kukandamiza upinzani pale inapowateka nyara wafuasi wao, ikihimiza uchunguzi wa haraka kuhusu hali hii kufanyika na kuachia huru watu waliokamatwa. Mwakilishi wa Human Rights Watch nchini Uganda, Oryem Nyeko, ametoa ufafanuzi zaidi kwa DW kuhusu taarifa hiyo.
The government should end what has been going on. People should not be held incommunicado or
Serikali lazima ikomeshe kile ambacho kinaendelea. Watu wasizuiliwe bila kujulikana waliko kwa muda huo mrefu, na kama wamezuiliwa kisheria, wawaruhusu jamaa zao na mawakili kuwasiliana nao, na ambaye anashikiliwa kinyume na sheria lazima aachiwe.
in accordance with the law should be released.
Mwishoni mwa wiki iliyopita, Rais Museveni alithibitisha kuwa takriban watu 50 wanazuiliwa na kikosi chake cha ulinzi SFC kuhusiana na jaribio la kushiriki ghasia. Lakini msemaji wa NUP Joel Ssenyonyi amesisitiza kuwa wataendelea na maandamano hayo ya amani ambayo hii leo yameingia siku ya pili, huku akiitaka serikali kuachia wafuasi wao zaidi ya 400 ambao wanashikiliwa na vyombo vya usalama bila kufikishwa mahakamani. Askari wa vyombo vya usalama wameshuhudiwa wakiweka doria katika sehemu mbalimbali za mji wa Kampala. Yumkini hii ni katika hatua ya kukabiliana na majaribio yoyote ya maandamano. Lubega Emmanuel, DW Kampala.